Na nitaenda kwa mada direct.
Tutaongea kesho.
Kitu ya kwanza ningetaka kuuliza
Lakini onge ng'ama ni live.
Mrs. Gladys Wanga, wakati aliissue circular condemning the police about the brutality that was meted out on the Kenyan citizens yesterday, alikuwa ameifanya kama ODM official, governor ama as an individual? Juu tunaona saa hii amesha delete the circular that he issued from his wall, from her wall. Or alikuwa anafanya juu ya hasira juu bwana yake amefutwa kazi. Na ndio nataka kuambia Wakenya saa hii ndio mjue kwamba the people who are serving this government from the opposition are there because of their self-interest, not because wanawatetea. Munaona Gladys Wanga jana ana condemn hiyo brutality kwa shauri gani? Juu bwana yake amefutwa kazi. Otherwise bwana yake angefutwa kazi angeongea about that police brutality. Na sasa ameshapewa orders. Juu pengine sasa wameambiwa, oh, usipotoa hiyo kitu hatuta redeploy bwana yako kwa kazi ingine. Ndio kwa shauri ametoa hiyo kitu kwa wall yake. Another thing nataka kuongea, nilisema kitu moja hapa wakati wa abductions, the government inafuga mnyama yenye itakuja kuikula, na munaona saa hii vitu zina turn up zinakuwa emotional. People are using whatever the government used against their opponents. Munaona Langat used this position kuchukua Ojwang, kumuabduct na kuenda kumuua as an individual, not because he was doing it for the purpose ya kuserve the government. So nataka kuambia hata Sakaja sahi, you see the goons that you are hiring now will turn against you. Mnakumbuka wakati Mungiki ilichukuliwa hapa in 2007 ati ina protect serikali ya Kibaki. Walifanya nini? Walikuja mpaka wakaambia polisi, sisi pia tuko na nini? Bunduki. Hadi wakaenda wakachapa chifu huko kwa Michuki. Na serikali ndio ikarealize kumbe tulikuwa tunafuga mnyama yenye itakuja kutukula. Na sasa ukitaka kujua hakuna serikali Kenya, ni kitu ilifanyika jana. How as a country can we allow goons wanachukuliwa, wanatembea in town, wanavunja maduka na polisi wamesimama tena wanawapea escort? As a country, where are we heading? I told you something loose, His Excellency President Ruto. You have lost your crown. The only thing you are remaining with is the seat that you are sitting as the president. You lost your crown as the king or the president of the Republic of Kenya. Chenye umebaki nayo ni hiyo kiti tu, na hiyo kiti itatoka 2027. Whatever you do, I want to promise you, it is going to happen. Hata ununue polisi, hata uweke majeshi, I'm telling you, whatever is going to happen in this country in 2027, you are going to leave that seat. There will be an uprising in all of East Africa. Na ninataka kusema kitu moja. Hakuna ati mtu mtakuja kusema hapa ati the people who are demonstrating are being sponsored by mtu fulani. No. The people are tired. Vijana wana kazi, vijana wana kitu ya kufanya, wanaumia. That's why wanaenda kudemonstrate. Si ati wanalipwa, hakuna mtu analipwa kwenda kwa street. Wenye wanalipwa ni wale wa kuenda kudisrupt na kuumiza wengine. Hiyo ndio chenye mimi najua.
Leo na tunaongea.